Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kufika siku hii ya leo, kwa maana si kwa ujanja wetu, kutaka kwake. Na pili kumshukuru kwa sisi kama timu Kagera Sugar Football Club kwa safari kidogo ndefu. Ni kipande ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo, tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo inshallah kesho zaidi ya point 3.
Asante mwalimu, na sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali na nitakaribisha maswali matatu kutoka kwenu. Karibuni kwa maswali, kuna kipaza sauti kipo huko. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Karibu.
Mwalimu, katika michezo 11 ambayo mmecheza away, minne mmetoka sare, minne mmefungwa, mitatu pekee mmeshinda. Tunaingia kwenye mchezo wa kesho, mnataka alama tatu ama walau tu mpate alama moja, kwa sababu kwenye msimamo hamko nyuma?
Ya, nimesema kwamba kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni Kagera Sugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana, morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Swali la pili. Swali la pili, wanahabari. Mwalimu, wakati wanahabari wanaandaa swali la pili, zungumza na mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo wa kesho, then tutapokea swali la pili.
Ya, nipende tu kusema kwamba tuko mbali kidogo ya kilomita, kwa maana tuko Dar es Salaam, lakini mashabiki nasema tuko nao kwa pamoja popote pale walipo, hata kwa dua inaweza kufikia. Lakini naweza kusema tu kwamba tumekuja tumejipanga kiufundi, tuko ugenini na kila game sisi tuna game plan yetu kwamba ugenini tutacheza hivi, nyumbani tutacheza hivi, lakini kwa game ya kesho wawe na imani na sisi kwamba tuko ugenini tunajisimamia si kama sisi huku, lakini imani hata hapa Dar es Salaam wapo mashabiki wa Kagera Sugar Football Club. Kesho waje washangilie timu yao ambayo niseme tu kwamba ina mwendelezo mzuri kwa mechi za ugenini na nyumbani, na ukiangalia hata rekodi ya hizi mechi kama 4-5 hivi tulifuliza kukiwa na matokeo mazuri, isipokuwa game moja tu ya juzi ya Geita ambayo haikwenda sawa. Lakini sisi wala tunao tuna kauli mbiu yetu kwamba kwa maana ni mwendelezo, tuna mwendelezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kwa sababu tuna malengo katika msimu huu, kuna malengo tumejiwekea ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kufika kule kwa mashindano ya kimataifa bila kupata pointi katika, na kupata kwake pointi katika mechi hizi ambazo zinakuwa mbele yako. Mechi nyingine, mechi ambayo iko mbele yetu niseme ni dhidi ya Simba kesho, japo tutatambua umuhimu mkubwa wa hiyo timu, lakini hakuna namna yoyote, tunahitaji pointi 3 tu kesho.
Tuendelee swali hapo.
Naitwa Dito Fiki kutoka Sport Extra. Mwalimu, mechi yenu ya mzunguko wa kwanza mliweza kupata ushindi na mnakuja kukutana nao kwa mara ya pili ni kwa Mkapa. Nadhani hesabu kubwa mbali na kwamba ya kufikiria pointi tatu, nadhani ni wapi ambapo mtaweza kuwadhibiti wapinzani wenu?
Labda tu nipende kusema tu kwamba kwenye swala la matokeo, mpira huwa hauna historia. Mpira ni wakati uliopo, na pia wanapenda kutumia sentence hiyo kwa maana unakuwa umejiandaje katika wakati huo. Matokeo ya mechi ya kwanza tulijiandaa, ndio nakwambia kwamba tuna game plan zetu kila game, maana nyumbani na ugenini. Mechi ya kwanza tulijiandaa, tunajua maandalizi tuliyofanya, tukapata ushindi. Kwa hiyo na game hii Tutaingia, kuna mipango tumefanya, kwa maana kuna maandalizi mazuri tuliyofanya, na ndio maana nikakwambia kwa hali ya vijana mpaka leo asubuhi ukiwaona ni kwamba itakuwa ni swala tu la mwendelezo, kwamba pale tulipoishia inawezekana tukasogea tukaendeleza pale pale kwa pale tulipokuwa tumeishia katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Swali la ziada moja. Yes, karibu.
Ubora wa Simba katika uwanja wa Taifa ni kama wote. Kagera mmewabana na mkafanikiwa kupata matokeo. Mna game plan tofauti ama mtabana pia?
Yeah. Nipende kusema tu kwamba unajua siku zote ukiwa unacheza na adui wakati mwingine usimpe mbinu. Na hii ni game haijachezeka. Ndio maana nikakwambia tunayo game plan. Kama ulifuatia mchezo wetu wa kwanza utakuwa uliona tulicheza vipi. Kwa hiyo na kesho kuna style nyingine tutakayoingia nayo. Ndio maana nikakwambia ugenini tuna style ya kucheza ugenini, tuna style ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo kesho tu njoo kama shabiki ushuhudie pale.
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kufikisha mahali hapa salama. Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Asante nahodha msaidizi. Na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni kwa maswali. Mpe kipaza sauti.
Kwa namna ambavyo Kagera na timu nyingine za chini kwenye nafasi 4 kuendelea kushuka chini, lakini wanacheza tofauti kidogo na Simba na Yanga. Kama wachezaji huwa mnaambiana nini kuelekea katika michezo hii? Kwa sababu performance pia huwa inakuwa tofauti kabisa na ligi zingine. Mfano unakutana na Geita na nani, lakini ukicheza na Simba inakuwa sio tofauti.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwepo katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo.
Asante. Swali la pili. Swali la pili. Wakati tunasubiri swali la pili, zungumza na wewe na mashabiki wa Kagera Sugar, unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na sapoti yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu.
Swali la pili.
Mchezo wenu uliopita dhidi ya Geita Gold mlipoteza. Mnadhani kuna hofu yoyote ambayo ipo kwenu nyinyi wachezaji kwa wakati huu kuelekea mchezo dhidi ya
Sisi kama wachezaji kupoteza katika mechi hakuna hofu yoyote kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa hiyo kama kesho tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi.
Swali la mwisho.
Sasa uimara wa timu unasababishwa na wachezaji, lakini pia kimataifa unasababishwa na wachezaji hivyo hivyo wakati mwingine. Kuna mchezaji yeyote ambaye mnaona atakuwa na jicho la pekee kesho mkimtazama katika mchezo, mkimchunga kwa ajili ya kuingia kwenye mbio za alama tatu?
Wa timu gani?
Mchezaji.
Wachezaji wote ni wale wale tu, hakuna mchezaji yoyote tunayemwona ambaye anaweza kutuzuru. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi, na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo inshallah.